Zile shukrani tunazozitoa zinaondoa picha yote ya Mungu kwamba hakuna Mungu, kwa sababu zile shukrani tunazipeleka kwa Mungu kwa namna ambavyo tunapeleka, hata hatuwezi kumpeleka mwanadamu kwa sababu tu ya ule utu. Je, Mungu? Hatujafika mahali pa kushukuru Mungu. Hii ni kuonyesha kwamba hatujamtambua Mungu kwa kiwango chake cha kiungu. Kama tutafika mahali tukamtambua Mungu kwa kiwango cha kiungu, kila mmoja wetu atakuwa na mawazo katika jambo la kumshukuru Mungu. Naomba niangalie. Hii sio kimvuli cha kukaa unapumzika. Hii ni mahali pa kusikia neno la Mungu. Hii ni ibada. Naomba unipe muda wako unisikilize. Ukifika mahali pa kutambua umuhimu wa kushukuru kwa yale mambo ambayo Mungu amekutendea, unahitaji kufikiri, nitachukua nini? Nitashukuru na kitu gani? Nitasimama mbele ya Mungu na kitu gani ili nimshukuru, ili Mungu asikie kwamba ninajali yale yote aliyonitendea. Kwa sababu tangu mwaka umeanza, mwaka jana kuna watu wengi waliondoka mbele yetu, wengine hawaishi duniani, wengine wanaishi ni wagonjwa. Hakuna siku umelala pengine, hakuna siku umeongezewa drip, hakuna siku umewekewa drip, hakuna siku umewekewa oxygen, lakini umeishi na amekupa riziki. Unakaa wakati mwingine katika ndoa iliyotulia, wakati mwingine hata kama una mapungufu, una nguvu ya kusimama, unapambana nayo. Je, tutamshukuru Mungu kwa kitu gani hasa mimi na wewe? Mimi nilikuwa najaribu kuangalia miaka yote ambayo nimekuwa askofu mkuu. Nimekuwa askofu wa jimbo miaka 8. Nimekuwa askofu mkuu miaka 13 sasa. Kiweka na ile 8 21. Hapa mbele na safari ya miaka 5 kama uzima upo ya uaskofu mkuu. Unauliza, mimi nitamfanyia Mungu nini ili Mungu ajue nina shukrani ndani yangu kwa yale anayonitendea? Kwa sababu mtu yeyote mwenye ufahamu hushukuru. Hushukuru kwa uzima, hushukuru kwa mahitaji yake, hushukuru kwa namna ambavyo anaendelea kulea familia yake. Kutoka familia dhaifu mpaka unakuwa familia yenye heshima, hii si jambo dogo. Kutoka familia dhaifu uliozaliwa isiyokuwa na mahitaji mpaka familia yenye mahitaji, hiyo sio jambo dogo. Kutoka familia ya chini maskini kabisa, tulienda wengine shuleni bila viatu kabisa, mpaka kiwango cha kutembea na gari ya heshima. Tunapanda ndege, tunaruka katika mataifa mengi duniani. Ni kwa sababu Mungu ametuheshimisha. Hii si jambo dogo. Safari ndefu ya maisha ya utoto mpaka hapo ulipofika, safari ndefu ya maisha uliotoka nayo mbali. Wengine wengi wamenunua viwanja, wengine wameanza kujenga, wengine wamejenga, wanamiliki nyumba. Hizo sio hatua ndogo za kusema Mungu asante, lakini na kufikiri hata na sadaka ya shukrani niweke mbele za Mungu. Kweli najaribu kuangalia namna Mungu anavyosimama na sisi. Ndugu zangu wa Antiokia, ni mwaka juzi ndio tulianza, mwaka juzi kama mna kumbukumbu sahihi.